Okay, nguo yoyote ambayo uliwahi kupewa na shangazi, si rafiki, lakini alishakufa. Ngoja nikwambie kitu moja, wanadamu hawafi. Roho za wanadamu huwa zina tabia ya kuhama makao. Anapokufa roho yake hubaki ikitangatanga in the realms of the spirit. Ile roho sometime huwa ina tabia kuja kutembelea duniani. Inapokuja kutembelea duniani hutafuta a door, mahali pa kupitia. Na ikiweza kupata nguo yake ambaye huyo maiti au yale mfu aliyekufa aliwahi kuipenda sana ile nguo, au uliachiwa kitabu, alikuachia chain ya kuvaa shingoni, alikuachia pete, alikuachia kitu chochote ambacho uko nacho leo, lakini mumiliki wake aliwahi kufa long time, long time. Hiyo roho itakapotamani kuja duniani itatafuta kupitia kwenye ile pete, kwenye ile chain aliyokuachia, kwenye sijui ni glass alikuachia, sijui kitu gani, nguo alikubariki nguo, sijui ni kauna, sijui ni gauni, sijui ni kitu gani. Na hii inakwenda even beyond mavazi. Be very careful unapopewa kitu cha mtu aliyekufa. Kuna sheria inayosema lazima unyang'anye ama ubadilishe umiliki in the realm of the spirit kutoka huyo mtu aliyekufa na ije kuwa katika umiliki wa kwako in the spirit. Ingawa hatimiliki inaweza ikasoma jina lako, lakini rohoni yamkini hatimiliki sio ya kwako. Habari ya kupendapenda vitu vya urithi, mnagombana, ndio maana wengine mpaka mnauana. Mali ya baba, sijui shamba la baba, sijui kitu gani. Sisemi ya kwamba msipokee urithi. Pokea urithi number 1. Lakini jua jambo gani la kufanya baada ya kupokea huo urithi. Usifurahie kuachiwa nyumba eti na vyumba sijui 8, sijui ni gorofa. Unajua mwenye gorofa hilo alikuwa na maagano gani? Kuna watu baada ya kuachiwa hilo gorofa la urithi hakuchukua raundi miezi mitatu naye akafa. Akaja mwingine naye akafuata. Akaja mwingine naye akafuata. Wakafuatana mpaka 15, mpaka mmoja aje ajue hiyo siri, ndipo ile kitu inaweza kustop. So habari ya changamoto za watu wengi kuwa mnaota watu waliokufa, ukweli ni kwamba huwa wanakuja kuwatembelea. Kwa sababu gani? Kuna kitu chake alikuwa anakipenda sana hicho kitu, na kwa sababu alikuwa anakipenda sana, kuna wakati anakuja kukiangalia kitu chake. By the time anakuja kukiangalia hicho kitu, hupitia hapo na kuja huku duniani. Sasa inategemea functionality ya huyo jamaa ilikuwa ni njema au mbaya. Kama ilikuwa mbaya, anza kuona matokeo, na unaweza ukashangaa akaanza naye kuzalisha sauti ikikuita uende katika ulimwengu wa wasio hai, maana amekupenda sana. Na inatokea kwa watu ambao walikupendwa sana na watu ambao ni marehemu. Unakuta na kitu fulani na kienzi, hiki ni mamangu, cha mamangu, hasa wazungu sometime. Unakuta amevaa kadude fulani kama kacheni fulani, anasema, yani this one don't I, eh. So kile pale kile kicheni kile kile, mama atakuwa kutokea, atakuwa kutokea. Na kama mama alikuwa na majuju na uchawi, ni rahisi kurithishwa mikoba bila wewe kujua.